Jambo la pili, kuna kanuni ambazo zilianzishwa na Bwana Kaimenyi ambazo mmekuwa mkisikia zikitetewa, zikileta tetesi.
Yes.
Na baadhi ya kanuni hizo ni kwamba wanafunzi hawataruhusiwa kufika shuleni mapema, not earlier than 7:30.
Yes.
Lessons zitaanza saa 2 na zinaisha 3:30.
Kweli?
Walimu na miungano yao wamehamakishwa sana na kanuni hizo kwa sababu wanasema zita encourage laziness. Naam. Na katika hilo pia kuna tatizo jingine ambalo linaibuka. Walimu na walimu wakuu wamekuwa wanaanzisha kanuni nyingine off the cuff ambazo haziwezi kusapotiwa na sheria. Majuzi tumepata taarifa fulani kutoka shule ya Rift Valley huko, mwalimu mkuu amewataka wanafunzi kuja na 2800 za kununua mattresses.
Aha.
Kumbe mwalimu ameshirikiana na mfanyi biashara katika one of those towns. Muhindi ameleta mattress, mwalimu anachukua 2000 anampatia yule mfanyabiashara, anaweka 800 mfukoni. Wazazi wakazua sana, wakaandamana. Mwalimu akitakiwa kueleza kiini cha sababu hiyo, anasema kuna kunguni shuleni. Kuna shule nyingine na tulipata SMS na lalama nyingi kutoka kwa wazazi. Mwanafunzi anatakiwa aje na tishu 4 kwa wiki. Hizi ni shule za primary. Na hizo tishu, imagine klasi na watoto kama 50. Mtoto atumii tishu 4 labda hata kwa wiki.
Hizo ni 200.
Shule zingine zina charge 2500 for extra lessons. Wakati wanafunzi wanatakiwa kuwa games hiyo kuanzia 3:30 kuna extra lessons, na usipolipa 2500 mtoto wako anaambiwa atakaa nje. Sasa ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea na tunaweza kuzua kidogo kuvihusu.
Okay.
Naam.